Okay, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. E bana, leo kwenye video reaction tuko na mtu mzima anaitwa Mo Music na ngoma yake inaitwa Nitazoea. Ngoma fulani hivi ya kitambo, lakini ngoma kali kwa sababu kipindi hicho miaka 8 miaka mingapi iliyopita mwanangu, muziki wao ulikuwa hivi, yani muziki umenyoka. Alafu kulikuwa hamna mambo mengi kama sasa hizi, unaelewa eh? Sasa hivi vikiki vikiki vya hapa na pale, kuna matiktoka na nini wanahusika kwenye kupromote ngoma, lakini hii ngoma kipindi imetoka tu ilikuwa ni ngoma moja fulani moto balaa ya kutisha kabisa, au sio? Kwa hiyo mimi nimeona sio kesi, ni ile tufanyie video reaction hapa, tuangalie video alafu pamoja tusikilize audio inavyokuwa unyama. Sijui kama unanielewa. Hem, twende tumsikilize Mo Music anasemaje, au sio bana? Twende. Ngoma inaitwa Nitazoea.
Zile kelele za mtu hazitotikisa mwamba, kama jaribio langu kutishia mlima sawa na mate kuzima moto. Basi ungenele
Wewe sijui kama umeelewa jamaa anachokiimba, muziki, mashairi, melodies, beat, chupa lenyewe. Msikilize kwanza hapo anavyo change. Alafu Adam Juma ndo kahusika kwenye video. Adam Juma alikuwa na balaa kinoma noma, alafu ni mtu wa kitambo kinoma noma. Sasa hivi tunaangalia tu hao madirector wanavyokuwa wanafanya madecoration yao, marangi marangi mengi na nini, wanafikiri kwamba anatisha. Kulikuwa na watu kama wakina Adam Juma, kitu natural lakini kitu kikali, kitu kinaeleweka. Au sio bana? Mambo sio mengi sana, nisiongee sana, tuanze.
za mtu hazitotikisa mwamba, kama jaribio langu kutishia mlima sawa
Mwamba anaenda kumtia demo mkono, demo mwenyewe anamkazia vile vile yani.
zile kelele za mtu hazitotikisa mwamba, kama jaribio langu kutishia mlima sawa na mate kuzima moto. Basi ungenieleza ule muda wangu ningesoma hata gazeti,
Ungeniambia tu bana ule muda wangu mimi ambao nimepoteza kukufuatilia, kukushawishi unikubali. Ungeniambia tu bana ni wewe sikutaki na nini, niende nikasoma hata gazeti Kinyamwezi au vipi bana, kuliko kwanza kuhangaishana afu dakika za mwisho kuja kuniaibisha kishamba. Unaniaibisha mbele za marafiki zako mwanangu. Inakuwa sio kweli. Inakuwa sio Kinyamwezi kabisa. Inakuwa mambo ya kiwaki haya.
kama jaribio langu kutishia mlima sawa na mate kuzima moto. Basi ungenieleza
Sikiliza huo mstari, anakuambia kutishia mlima ni sawa na mate kuzima moto. Wewe mate anaweza akazima moto.
mtu hazitotikisa mwamba, kama jaribio langu kutishia mlima sawa na mate kuzima moto. Basi ungenieleza ule muda wangu ningesoma hata gazeti, aona najidhariri kutangazia umma na pendo, kumbe natendwa. Unawambia mashosti imekukosti kuspeni muda na mimi, umeniwekea noksi, ona sipati mwenye upendo wa dhati eh.
Kabla ya yote kwanza turudi hapo msikilize Mo Music anavyokuambia.
Kelele za mtu hazitotikisa mwamba, kama jaribio langu kutishia mlima sawa na mate kuzima moto. Basi ungenieleza ule muda wangu ningesoma hata gazeti, aona najidhariri kutangazia umma na pendo, kumbe natendwa. Unawambia mashosti imekukosti kuspeni
Sasa mimi na wewe tumeshindwana, unaendaje kuambia mashosti zako uniharibie? Kama shosti yako mmoja alikuwa ananitaka mimi.
muda na mimi, umeniwekea noksi, ona sipati mwenye upendo wa dhati eh. Sawa nimeumia, ila nitazoea, jua dunia duara, nawe yatakutokea. Na kuombea Mola, oh, akuepushe madhara, maisha soma sara, ipo siku tanambia. Basi mwasi sikio la kufa alisikia gitaa, ya nini ni kupeti peti, kisicho riziki siri na kitupa mbali. Basi mwasi sikio la kufa alisikia gitaa, ya nini ni kupeti peti, kisicho riziki siri na kitupa mbali.
We sikia mziki huo. Hapo. Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ya nini ni Peti kisicho riziki sili na kitupa mbali.
Sikiza vinanda vinavyopigwa mwanangu. We.
Sikukustua haya niliposema basi nenda, nilijugusa.
Namuelewa Mo.
Sikukustua haya niliposema basi nenda, nilijugusa haya niliposema midhahabu, niliposema baby simama ulizidi songa. Nimeamini weso binadamu ni kinyonga, nimedanganywa utulivu wa nje kwa ndani unatokota, na umeniponda kwa nyundo lozungushwa miba, nguvu tena sina. Hey, sawa nimeumia ila nitazoea, jua dunia duara nawe yatakutokea. Na kuombea Mola, oh, akuepushe madhara, maisha sio masara, ipo siku tanambia. Basi mwasi, sikio la kufa alisikia gidaa, ya nini nikupeti peti, kisicho riziki sili na kitupa mbali. Basi mwasi, sikio la kufa alisikia gidaa, ya nini nikupeti peti, kisicho riziki sili na kitupa mbali. Oh yeah.
Sijui kama unanielewa mziki wa kitambo ulivyokuwa mziki mzuri. Sikia vinanda vinavyopigwa, mziki unapewa nafasi, vyombo vinapigwa sana. Umeelewa bana, una enjoy hata kusikiliza ngoma au vipi bana? Huyu alikuwa ni mtu mzima Mo Music by the way, ni msanii ambaye amefanya vizuri sana katika miaka ile 2013, 14, 15 hivi. Baadaye sijui ndo alikuwa busy na masomo au vipi, lakini sasa hivi tunaona tena ameanza kurudi tena na ngoma yake mpya. Kwa hiyo unaweza ukazama ndani ya YouTube channel yake hapo, ukasearch Mo Music, ukaangalia ngoma yake mpya, ukaendelea kumsupport, au ukaingia kwenye digital platform zote ambazo zinauza ngoma zake, pia ukaingia huko ukadownload nyimbo zake, ukaangalia na ukaendelea kuenjoy au vibana. Mimi naishia hapa, lakini huu mwisho ndo mwanzo wa video nyingine pia. Make sure umesubscribe na umegusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Boom.